Wakati hadhara inaendelea, ameingia Sheikh Othman Michael. Kwa hiyo wamebaki yeye ambaye ameingia sasa hivi Sheikh Othman Michael, kisha tumpe mzee wetu atufungie Sheikh Mbukuzi, kutokana na muda, magharibi nayo inakaribia au huenda pia ikawa inaanza kuingia kabisa. Kwa hiyo Sheikh Othman, karibu. Ukizungumza wewe jua kuna mzee wetu naye anatakia amalizie inshallah. Hapo kuna bati hapo, tusogee mbele kidogo.
Inshallah.
Hizi maiki nyingine haziongee, shika hii
Wow.
tia mfukoni.
Basi nizungushe tena. Basi. Sasa naongea ipi? Na hii ya nini sasa? Haisemi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mal'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tauhid. Waislam, kutokamana na muda nitangulize shukrani za dhati kwa Allah aliotukusanya hapa. So yeye ndo mwenye sifa ya kukusanya watu, lakini sala na salam zimwendee Mtume Muhammad ambaye alikuwa na macho mawili kama sisi, alikuwa na macho mawili kama sisi, lakini yeye ameweza kuona vitu ambavyo watu wengine walishindwa kuviona, lakini yeye aliweza kuamini vitu ambavyo wengine walishindwa kuamini, lakini yeye aliweza kubaini vitu ambavyo wengine hawakuweza kubaini. Tunajua ana hususi nyingi. Miongoni mwa hususi zake, mfano hakuwa na kivuli Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kivuli saa nyingine kikakanyaga jalala au kikakanyagwa na watu, Mwenyezi Mungu akamuondoshea vitu kama hivyo. Lakini vitu vingine tunaweza kujifananiza naye, takiwa na sisi tuone vitu ambavyo wengine walishindwa kuviona na tuamini vitu ambavyo wengine walishindwa kuviamini, na huu ni uthibitisho wa kumfuata Mtume Muhammad. Unajua jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam moja lilikuwa likiona dunia na mambo yake, na macho haya kila moja lina kazi yake. Mpaka wataalamu wanasema kama utakosa jicho moja, waliyadhu billah, basi kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa kukosa jicho hilo. We utaona kama yote yanaona sawa, lakini hayako sawa. Kila jicho lina kazi zake, na hizi rangi pia zina maana yake.
Maana ya kwanza ya rangi ni introduction, at-taaruf, utambulisho. Ukiona hawa utajua tu ni wanafunzi. Ukiona hii utajua bendera ya Tanzania. Ukiona hii chata utasema hii ni taasisi ya BAKWATA. Introduction. Lakini mara ya pili, maana ya pili ni kucreate. Ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu katuumba, kwa sababu hizi rangi zinaakisi mambo. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni bingwa, ni hiririyu, mjuaji mno, ametupendelea tuvae sana hizi rangi nyeupe. Rangi nyeupe kazi yake mara nyingi ni kuondosha ghadhab na hasira. Ndio maana viwanja vya hija tunatawaliwa na rangi nyeupe. Na kuna rangi zinaamsha hasira pia, na kuna rangi pia za ushindi kama rangi ile ya gold. Watu wa Bani Israel ili kumjua muuaji nani, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqul innaha baqaratun safra. Rangi ya njano ukiitizama inatibu nerves, inaongeza akili, ni rangi ya kiufalme. Ndio maana sio Tanzania peke yake, dunia nzima school basi zote magari ya njano. Haya yote alieleza Mtume Muhammad. Na kuna rangi zingine za nuksi tu na mikosi na tabu. Sasa huku kwenye rangi tusiingie, tutapotea huku, au tuongeze kidogo. Rangi nyeusi ina siri zake, ni ufalme wa nguvu za giza, si kwa ubaya. Ndio maana dunia nzima gari zote za ikulu nyeusi, wachawi hawawezi kumpindua president. Ni rangi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda vitani kilemba chake hukifanya cheusi. Sallu ala nabii. Kuna rangi ya bluu bahari, hii inatibu stress. Ndio maana madokta humwambia mtu akiwa na msongo wa mawazo au kama anataka kutunga mziki aende kando kando ya bahari akitizame ile rangi, inamwakisi, inamvuta. Kwa hiyo kila rangi yoyote ina maana yake. Sasa jicho la Mtume la kwanza lilikuwa likiona rangi na dunia, lakini jicho lake la pili lilikuwa likiona kwa rehema, lilikuwa likiona kwa huruma. Na sisi inatakiwa jicho letu moja litizame kwa huruma. Siku moja alikuja mama Maya hublatun minazina, amezini. Sahaba wakawa na munkar, apigwe mawe, auawe, anyongwe. Mtume halegezi katika sheria, lakini jicho lake moja limetawaliwa na rehema. Kamtizama akamwakhirisha, nenda kalee mimba. Baadaye kaja mimba kubwa, watu wasema uwawe. Mtume ambia nenda kazae. Baadaye anazaa tayari, Mtume ambia embu kalee mtoto. Huyu Mtume ni yule ambaye walimwambia watu familia fulani ya mzee fulani, mtoto wao kaiba, ni familia kubwa, akikatwa mkono itakuwa ni aibu. Mtume alibadilika rangi akasema, wallahi angekuwa ni Fatima binti Muhammad ndo kaiba, la qata'ti yadaha, ningemkata mkono wake, hakuna msamaha. Halegei katika sheria, lakini pamoja wajibu umekuwajibisha, alikuwa akitizama kwa jicho la huruma. Sheria za Mwenyezi Mungu, wale ambao tumepewa mamlaka, vitengo vya ukadhi, hukumu, taasisi za Kiislamu hazitakiwi kabisa kuwa kama taasisi za kidunia. Leo tunamwenzi Sheikh Fundi hapa kwa sababu ni mwanazuoni, Na wanawachuoni wake ni kusimamia sawasawa sheria za dini. Lakini leo utashangaa ofisi za dini za Kiislamu, mtu anaenda na malalamiko yake, ndoa yake ina mgogoro, mke kaenda kumshtaki, baada uwasuluhishe, unamuuliza una ngapi ni kuachishe na huyu mume, una ngapi? Ndoa zinakufa bure bure hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatizama wanyonge, kana yuhibbu lahfan yuhibbu dhuafa la yatma'u alqawiyyu fi batilihi wala ya'isu dhaifu min ajlihi. Alikuwa watu wanyonge hawakati tamaa kufanyiwa uadilifu na yeye. La mwisho kabisa, Shekhe Fundi alikuwa ni mtu. La mwisho kabisa, Shekhe Fundi alikuwa ni mtu, nasi tunamwomba Allah atujalie tuwe watu. Kumaliza maneno yangu, tukiondoka kwamba tutizame kwa jicho la rehema kila sekta, tuhurumiane. Lakini kuna shekhe mmoja alikuwa akiombwa na mwanafunzi wake dua, niombee dua. Akaambia nitakuombea siku moja shekhe, leo niombee. Akaambia basi nakuombea kwa Allah uwe mtu. Asema dua gani hii? Wewe unaona mimi labda nyani, mnyama, ndio uniambie niwe mtu? Akaambia wewe uelewi, hanifuati. Wakaenda mpaka sokoni, wakaona watu wanafanya biashara, wanauziana, wanafanya hivi na kadha. Shekhe alikuwa na uwalii, akavua kofia yake. Alivyovua tu akaambia hebu watizame wale watu wamekuwaje. Anaona wamegeuka, mbwa, nguruwe, nyani ndo wanafanya biashara. Kisha shekhe akavaa kofia yake. Alivyovaa kofia, ambia watizame tena, akaona wamekuwa binadamu. Akamwambia Allah asema ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Kuna watu kwa kujitoa katika mila ya dini utaona ni watu lakini ni wanyama. Akamwambia na kuombea Mungu uwe mtu. Mtamjuaje mtu ni mtu? Angalia katika majambo yake, angalia katika haulu yake, kina nani wanafika. Kuna watu majambo kama haya wanakuja wasela wengine wamepombeka, wamelewa, wazinifu, wasukarasta. Lakini ukitizama pale kuna Sheikh Shabani Hija, ukitizama huku mdogo wao kuna Osman Maiko, kuna Sheikh Dhikri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.